Chama, kwa furaha kubwa kabisa nilionayo leo ni kuambia kwamba nikiwa naamini mmeona kwenye matangazo yetu kwamba tumehamia rasmi kwenye jengo letu. Natambua ilikuwa ni ndoto ya muda mrefu sana ya wanachama, ya viongozi, ya watendaji kuja kumiliki jengo letu binafsi. Leo tunajidai tunazungumza ndani ya jengo letu. Hii ni hatua kubwa sana kuelekea mafanikio zaidi ndani ya Bandarini SACCOS. Tumeweza kuanza rasmi kazi jana. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wanachama kupata huduma zao katika jengo letu. Tunafanya huduma zote ambazo tumekuwa tukizitangaza. Kwa hiyo mfike muweze kupata huduma bora, muweze kuona jengo lenu, muweze kukagua jengo lenu na kujisifia na kujidai na jengo lenu. Pili, niwape heri ya sikukuu ya wapendanao kwa sababu ushirika unahimiza upendo. Kwa hiyo leo ni siku ya wapendanao, Valentine Day. Kwa hiyo niwatakie upendo zaidi wa mtu mmoja mmoja, kati ya mtu na mtu, tuweze kudumisha upendo. Zaidi ya hapo, naomba kutoa shukurani kubwa sana kwa ushirikiano mkubwa tunaopata kutoka kwa uongozi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari chini ya kaka yetu Mbossa. Ameweza kutuunga mkono kuhakikisha haya yote yanafanikiwa. Zaidi ya yote, nitoe shukurani kwa uongozi wa TPA pamoja na viongozi wote walioko pale kwa kufanikisha jambo kubwa la busara, tabasamu na vicheko kiwandani. Limekuwa jambo ambalo limeleta furaha, limetufanya tujione na sisi kwamba ahadi imetimia. Sasa kupitia tabasamu na busara kiwandani, ziko fursa zinajitokeza kupitia hizo tabasamu na vicheko kiwandani. Moja, watu wengi wameniambia tutaongeza akiba zetu kupitia hilo tabasamu, tutaongeza akiba zetu. Ni kitu cha ajabu kidogo, unakaa miaka 10, 15 unaweka akiba yako shilingi 100,000 moja tu. Ikitokea mwenzako mko naye ofisi moja anakatwa akiba yake shilingi 400,000, 500,000, katika hali ya kawaida atavuna matunda mazuri zaidi ya akiba zake kuliko wewe. Hata siku tukijaliwa kufika umri wa kustaafu, atatoka na akiba kubwa zaidi kushinda wewe ambaye umesimama kwenye shilingi 100,000. Nitoe rai, nitoe ombi kwenu wanachama, tutumie tabasamu na kicheko hicho kiwandani kuweza kuongeza akiba zako kwenye chama chako pendwa cha Bandarini SACCOS. Lakini kama haitoshi, kupitia tabasamu na vicheko kiwandani kumeongeza fursa ya ukopaji. Mambo yakiwa mambo, tutaona wakopaji wengi. Sasa hapo sisi tunafanya biashara hiyo, huduma yetu moja pendwa ni hiyo ya kukopeshana, lakini tumeendelea kuambiwa na kufundishwa tuwasisitize na nyinyi, kopa kwa malengo, kopa kwa mipango. Kuna watani zetu wamekuwa wakija, wana sera zao wenyewe, wanataja tu tarakimu, njoo uchukue milioni 80, njoo uchukue milioni 100. Na wapo watu wanakwenda, mtu anakwambia nimekwenda kuzoa. Unaambia sawa, kuzoa tukatai na hatulazimishi lazima ukope kwetu. Unaweza ukakopa kokote unapopataka, lakini furaha yetu ni kumuona mwanachama mkopo wake aliyouchukua popote atakapochukua uwe na faida naye, uwe na mipango. Kuna vitu wenzetu wanasema kabla ya kukopa hakikisha una financial discipline. Discipline ni kitu kikubwa sana kwenye pesa. Kinyume cha hapo, utachukua hizo 80, utachukua hizo 100, kwa sababu ukuwa na financial planning, mwisho wa siku utajikuta hiyo hela imetumika vibaya. Wakati unafanya research kujua biashara unataka kufanya, masoko yako wapi, wateja wako wapi, tayari ile hela inaenda inapungua. Siku unamaliza utafiti wako, unataka uanze biashara, ile hela haitoshi tena. Matokeo yake unaona kilichobaki kuliko nikose kabisa nikanunue gari, nikafanye hivi. Hayakuwa malengo ya kukopa ule mkopo. Kwa hiyo tujihadhari sana sana na hao watani zetu wanaokuja tukutajieni tarakimu, milioni 100 njoo uchukue, milioni 80 njoo uchukue. Mwisho wa siku haujajipanga nazo. Katika fedha tunafundishwa financial intelligence. Lazima ujue, lazima utegee usalama pesa zako. Chochote unachofikiria kuhusu pesa kiwe na mtazamo ambao ni wa kwenda kuzalisha zaidi kuliko kuchukua pesa ambazo hujajipanga nazo na mwisho wa siku yanakuwa ni majuto. Hilo tumeliona sana likifanyika kwa wanachama wetu baadhi. Ni waombe katika fursa itakayokuwepo Ya tabasamu na vicheko kiwandani, tumia fursa hiyo kukopa kwa malengo. Tuna mikopo, tunawahimiza mikopo midogo midogo ndiyo ina faida sana ndugu mwanachama. Unakopa ili ulipe ada, huwezi kuumia. Umeilipa ada, umemlipia mwanao ada, umejilipia mwenyewe ada. Unakopa ujenge nyumba, na kweli umejenga nyumba, wakati unalipa hilo deni wala halikuumi kwa sababu unakiona ulichofanyia. Unakopa ununue simu, unakopa ununue TV. Sasa hivi tunakopesha mikopo ya bima. Gari yako imeisha bima, njoo kwetu Bandarini SACCOS, tunakukatia bima sisi. Umeona? Yote hayo ni ile mikopo midogo midogo ya malengo. Lakini ukikaa mtaani unasema ngoja jambo litimie na kwenda tu kuchukua pesa, unachukua pesa hujaipanga, matokeo yako utaichukua itakuzuru tu baadaye. Na tafiti zinasema moja kati ya stress inayoongoza duniani inasababishwa na financial crisis. Ukiwa vibaya mfukoni, hata utendaji kazi utakaa vibaya tu, kwa sababu utakuwa na msongo wa mawazo. Watoto wanataka kwenda shule, nyumbani kodi ya nyumba unadaiwa na nini. Lakini ukiwa na hiyo mipango yote, planning, discipline, intelligence of finance, itakusababisha uonekane siku zote wewe ni bora. Na yule ambaye hana atabakiza maneno tu, simuone vile ni jambazi, msimuone vile ni nini, hamna lolote. Lakini mwenzako amejitengenezea utaratibu, anasikia hayo maneno, kuna sehemu anatoa 100, 200, 300, haendi, anatulia kwanza. Kwa hiyo nikasema nitumie salamu hii ya kuwakaribisha kwenye jengo letu, kuwakumbusha na kuwasisitiza, pamoja tunafanya shughuli ya kukopeshana, lakini ni wajibu wetu kumwambia mwanachama kopa kwa malengo. Sio kwa sababu fursa ipo basi lazima nikope. Tumepoteza wanachama baadhi wamekwenda, lakini wameanza kurudi, wanajuta. Mtu anakufuata anakuambia, mwenyekiti, ninajuta, nimejipeleka kwenye kitu ambacho ile hela sasa hivi siioni tena. Maana asilimia kubwa ya watu tunaokimbilia kule tunakuwa tuna mikopo kwenye SACCOS, tuna mikopo kwenye benki. Kwa hiyo akija mtaani anatulipa SACCOS, anailipa benki, ile 80 ulioambiwa au 100 ulioambiwa, mwisho wa siku umetoka na milioni 20, milioni 30. Sasa ule tu msongo wa mawazo kwamba nilikuwa nasikia 80 lakini ghafla na 30 au na 20 tayari imeshakutoa kwenye njia. Mwisho wa siku hata hiyo 20 nayo itapotea, lakini kwenye kulipa unaenda kulipa milioni 100 na kitu. Deni la muda mrefu, deni la miaka 10 unadaiwa. Njoo itumie Bandarini SACCOS kwa ushauri, kwa maongezi na mifano iliyo hai tunakupa. Tunatengeneza hiyo nafasi. Mwenyekiti ni mtu msikivu muda wote, viongozi ni watu wasikivu, watendaji wetu chini ya meneja Godfrey Rumbiza watakusikiliza kila unachokitaka kumwambia na watakushauri. Hawa ni wataalamu wamesomea hizo habari. Fika upate huo ushauri kuliko anakuja tu mtu mmoja anatuwatamanisha nyinyi ni tarakimu. Hilo jambo tunawaomba sana wafanyakazi, tunawapenda. Popote utakapoamua kukopa wewe, kopa kwa malengo, fata misingi ya pesa, tengeneza nidhamu kwenye pesa, utafanikiwa. Lakini pia pamoja na kuwaelezea yote hayo, kuna wale ambao sio wanachama. Niwaombe, kama wewe ni mfanyakazi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari, tumekuwa tukihimizwa na viongozi wetu wote kwamba kwa nini wanachama wote wengi kama sio wote, kwa nini wasije wakaungana katika hii familia yenye furaha? Kwa nini? Unaona wenzako wanapata kalenda nzuri, wanapata mashati mazuri, wanapata mikopo ya shule. Kuna mkopo tunaita wa kalamu, mwezi wa kwanza, wa pili, watu wanauchangamkia sana. Wewe huwezi kwa sababu sio mwanachama. Tuna mikopo ya viwanja, inawezekana kununua kiwanja moja kwa moja uwezi, lakini ukipitia Bandarini SACCOS utalipa kidogo kidogo, mwisho wa siku utapata kiwanja chako. Kwa hiyo niwaombe wale ambao hawajajiunga, chonde chonde, karibuni tushiriki pamoja kupata furaha hii ya Bandarini SACCOS. Lakini hata wale wanachama vuguvugu, leo baridi kesho moto, leo baridi kesho moto, unajipunguzia akiba zako. Unakuta mtu alishafikisha milioni 20 na ana miaka 20 mbele ya kufanya kazi au 10, lakini amesikia hizi habari anakuja anajitoa ili apate akiba yake, kesho anaanza moja. Lakini yule mwanachama ambaye hakuwa vuguvugu, hela yake inazidi kujiongeza tu, kujiongeza. Tumefanya semina ya wastaafu, wanaona kwamba ningejua mapema hii kitu, ningejua mapema ningeweza kuwa naweka akiba nyingi na nisingekuwa vuguvugu, moto baridi moto baridi.
Ningeweza kuwa na akiba nzuri kama mwenzangu alivyofanya. Kwa hiyo niwasisitize hayo mawili, ndugu wanachama wenzangu na ambao sio wanachama, karibuni Bandarini SACCOS.